Mtazamaji wa Mwananchi Digital, moto uliozuka majira ya saa 11 alfajiri katika maeneo haya ya Coco Beach jijini Dar es Salaam yameteketeza sehemu ya biashara ya mfanyabiashara Aslay Mihogo ambaye alikuwa akiuza mgahawa wa chakula katika maeneo haya ya Coco Beach jijini Dar es Salaam. Moto huo uliozuka majira ya saa 11 alfajiri, kwa mujibu wa mashuhuda wa tukio hilo, wanasema chanzo chake ni shoti ya umeme, lakini jitihada mbalimbali za kuweza kuzima ziliweza kuchukuliwa mpaka hapo jeshi la zimamoto na uokoaji lilipofika na kuweza kuzima moto huu kutokea majira saa 11 alfajiri mpaka kufika majira saa 1 asubuhi walifanikiwa kuweza kuzima moto huu, lakini hakuna mali ambayo iliweza kuokolewa kutokana na ukubwa ama ukali wa moto ambao uliweza kuzuka katika maeneo haya ya Coco Beach jijini Dar es Salaam. Mwananchi Digital imeweza kuzungumza na sehemu ya mashuhuda wakielezea ushuhuda wao juu ya kile ambacho kimeendelea.
Naitwa Azizi Jumanne Mapande. Tukio bwana la hapa la Aslay Mihogo limeanza kutokea kwenye saa 11. Saa 11 alfajiri. Sisi ndio tulikuwa tumelala huko ndani, tuko wawili tumelala kule kwenye viti kule. Kwenye viti kule tulivolala. Kwenye saa 11 hivi nashangaa mara mvuke wa moto, gesi kalipuka juu kwa nguvu. Mimi na dogo fulani dogo janja hivi kusikia ule mvuke na ile sauti ya gesi tukaamka. Baada ya kuamka tukakimbilia huko juu, maana kuna watu walikuwa wamejaa huko. Tukakimbilia huko juu, ilikuwa linawaka banda moja tu la katikati hapo. Kama banda mengine yote bado hajaanza kuwaka. Kama hivyo fire kapigwa simu nao wachelewa kuja mpaka mabanda haya yakashika ile kule na ile nao likashika. Yaani ina maana kwamba angefika muda ule ule ili isingeshika ile kule isingeshika na ile pili yake isingeshika, lingongua tu ile pale ile la kwanza ile kwa limeanza kushika moto.
Majina naitwa Fahmi Muhammad Saif. Ajali imetokea asubuhi mnamo mishale kama saa 11 hivi. Ndo ajali ilitokea. Afu ajali yenyewe imesababishwa na shoti ya umeme. Ya hiyo ndio imesababisha mazingira yote yakuwa hivi. Tulikuwa mna watu wengi. Tulikuwa tu wavulana wawili. Yako tumepumzika baada ya kufanya kazi kumaliza ile usiku. Tulikuwa tumepumzika kwa sababu tushachelewa kwenda home. Tulikuwa na bora tupumzike ofisini ili asubuhi tutakapoamka tuendelee mambo mengine. Sasa baada ya kufika saa 11 tulikuwa tumepumzika pale kwenye viti vile. Tumepumzika pale, tumelala, tunashangaa mvuke wa moto. Mara kidogo tumekaa, kuna gesi za tumeshaanza kusikia mlipuko wa magesi, mlipuko wa nini. Ndio ile dakika za mwisho nakuja kushangaa imetokea hivi.